Makosa mawili ambayo mwanamke hutakiwi kuruhusu mwanaume akufanyie, hata kama ni mume wako wa ndoa au mpenzi wako, usimruhusu kabisa akuwekee vidole kwenye sehemu za siri, kwa sababu mwanaume yeyote yule huwa ni mchafu, haijalishi ni profesa, haijalishi ana degree, haijalishi ni mfupi, haijalishi ni mrefu, haijalishi ni tajiri, kwa sababu hata kama ametoka bafuni, kitendo cha mwanaume kutoka bafuni mpaka aje akufikia hapo ulipo chumbani, anakuwa ameshika vitu vingi sana, anakuwa amefungua mlango au anakuwa ameshika mashuka. Ina maana kwamba amebeba bakteria wengi kwenye vidole. Lakini pia jambo la pili, usimruhusu mwanaume akunyonye katika sehemu zako za siri, kwa sababu tambua kwamba mdomoni kuna mate, mate ni bezi, ukeni kuna asidi walinzi. Kwa hiyo hizi mbili unapozikutanisha unatengeneza kitu ambacho kinaitwa neutral. Ina maana kwamba hakuna cha bezi wala cha asidi. Sasa basi, uke unahitaji ulinzi. Wewe unapokubali mwanaume akuwekee ulimi, ina maana kwamba anakuingizia bezi na kuua wale bakteria ambao wamelinda uke wako. Na kinachotokea baada ya hapo, unaingiza bakteria wapya ambao ndo wanakuwa chanzo cha wewe kupata fangasi, miwasho mikali, kutokwa maji machafu ukeni, kutokwa harufu mbaya ukeni, na hakuna mwanaume atakayeweza kuvumilia hali hiyo, hata kama ni mume wako atakuacha. Hivyo basi usiruhusu mwanaume yoyote akuingizie vidole wala akunyonye katika sehemu zako za siri.